Hapana kukamata maisha yako yote kuiweka mbele ya watu, maana watu ni vigeugeu. Watu wanageuka saa zote. Mtu anageuka wakati yoyote ile, mwanadamu anageuka. Ndio kwa maana nataka kukwambia kitu ya kwanza ambayo unapasha kufanya ni kumtumainia Mungu pasipo kuangalia pembeni. Unapomtumainia Mungu pasipo kuangalia pembeni, kila kitu kyote utafanya kinawezekana. Na unapotumainia mwanadamu utalainiwa, sababu Biblia inasema amfanyaye mwanadamu kuwa kingo yake atalainiwa. Yaani mwanadamu kila leo anakubeba katika hali za laana kuliko kukubeba katika hali za kiroho. Kitu kingine cha pili, watu wanadharau sana, na hapa inatuma nchi ilainiwe, nyumba yako ilainiwe, jamaa yako ilainiwe. Sababu gani? Wakati umezarau asili yako, unadharau mababu wako. Acha nikwambie, Biblia inasema hivi, Mungu anaambia Yoshua, nimewapatia mji ule wa Kanaani ambao nilioaidia mababu yenu, ambaye ni Isaka, Abrahamu na Yakobo. Hii kitu Wakongomani mnapasha kukijua. Wakati ambapo unadharau baba yako na mama yako ambao waliisha kufa, walisha fariki, aseme wanakuwa mizimu sababu wamekufa, wamekuacha wewe ungali mzima, wao wanakuwa mizimu. Yaani unaanza kuwatukana, kuwaita kwamba wao ni mizimu. Mon frere, jua kama Biblia inasema uheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziwe nyingi. Ile ni neno la Mungu na hautalibadilisha. Mimi najua wengi watanipiga majibu, lakini nasemea ukweli. Yaani weye juu baba yako amefariki, mama yako amefariki, lakini walikuzala na wewe umezala wengine na umekuwa. Kwa nini tunafanya sikukuu ya ukumbusho wa Laurent Desire Kabila? Kwa nini tunafanya sikukuu ya ukumbusho ya Emery Patrice Lumumba? Kwa nini tunafanya ukumbusho ya sikukuu ya Kimbangu? Wale ni mababu ambao walikuwa kwenye kichwa cha uongozi wa Kongo. Yaani tukisahau kama Mobutu na alikuwa pale kwenye kichwa cha ukombozi, tutakuwa tumefanya makosa, sababu yeye alitumika miaka 32 Mkongo amkuliaka lisasi, yaani alichunga ile ubaba yake. Ha. Alafu we unadharau baba yako, unadharau mama yako, unawaambia ni mizimu sababu wamefariki tayari, na hata wakiwa bado wazima au wajue au wapende. Yani unasema kama mlinizala basi je m'en fous parce que mlinizala, ni Mungu alipenda munizala. No, mama yako atakwe mwenda bazimu ni mama yako, baba yako atakwe mlozi ni baba yako tu. Yaani nikwambie kama kila kitu kyote kina shurti zake hapa chini ya jua. Sababu yeye ni mlozi kwa wengine, lakini kwako huko mtoto naye ni baba. Ndio kwa maana umekomalia mwa ile uchawi na ulozi wake, na ni mwenda wazimu, lakini ni baba na wewe ni mtoto, na unakubali umekomalia mwa ile wenda wazimu wake. Ndio kwa maana unapasha kumheshimu. Baraba, ninawaletea changamoto ya mambo hapa kabisa, ambayo ni wakati wetu kabisa nzuri, wakati mzuri sana ambao watu wamepokea shauri za kwanza.
Na kama unaona Wakongomani leo tunateseka, sababu tulisahau mababu yetu, tulisahau mila zetu, tunakamata mila za kizungu tunatia mbele kuliko kutia mila zetu za mababu. Tukumbuke mababu wetu, tukumbuke kwenye Roi du Congo. Tungelikumbuka ile histoire ya Grand Congo, tunakumbuka na wale wa babu zetu waliopigana zamani kwa ajili ya Kongo iwe Kongo moja, na hapa tungelijua vita yetu tunaweza kuipigana namna gani. Maana vita vyetu si vya mwili na damu, lakini vita vyetu ni vya roho. Kama vile Paulo anasema vita ninavyovipigana si vya mwili na damu, lakini ni vya ufalme wa roho, ambao kabisa ninajua kama mfalme mmoja tunaye ni Yesu Kristo, ambaye anayeweza kutusaidia na kutuwezesha kuturestifie na kutupatia tena nguvu kamili zaidi ya kumshinda mwovu shetani. Hata Yesu hakusababu kama yeye ni wa uzao ya Daudi. Hey, bali mwambia wewe umetoka wapi? Anasema mimi ni uzao wa Daudi. Eh? Ninakuwa katika kabila la Simba. Eh? Ambayo ni Daudi. Natoka katika uzao la Abrahamu, Isaka na Yakobo. Yesu naye alijua ukoo wake. Sasa weye mwenye aujue ukoo wako, aujue kwenye ulitoka, utaitwa nani? Utatoka, unatoka wapi? Hmm? Kila mtu anapasha jua kizazi chake, kizalikio chake na mababu wake, alitoka wapi, alizaliwa wapi. Hii ni kitu ya maana sana. Tunaona wengine wanasema sisi ni watu fulani, sisi ni watu fulani, sisi ni watu fulani, lakini muulize sasa, babu yako nani? Alitoka wapi? Ni wa wapi? Ayu hata ayuwe. Sasa wewe unaitwa wakule na huko wako. Asante sana wandugu wapendwa, ni Kolomboka mwenyekiti mwenyewe. Ilikuwa ni kipindi chetu cha kwanza, kipindi cha mafariji. Sasa tunaingia katika kipindi cha pili ambacho ni kipindi cha habari. Mara moja ni kipindi chetu cha habari. Waweza kuponda subscribe, unafanya share kwa watu wengi, tupatie ke komante, na itakuwa mzuri sana wakati utakapotupatia komantere kabisa, ni kitu ya maana sana. Ukiwa kwenye TikTok utaendelea kutufuata kabisa kwenye TikTok vizuri sana, na ukiwa kwenye YouTube utatufuata vizuri sana kabisa. Hata malipoti pale ambapo unapokuwa utatufuata vizuri sana ndugu zangu. Asante sana, maana niko pamoja nanyi tano juu ya tano, nikiwa Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimewaletea mambo kemkem. Yaani mimi ninakuletea changamoto kila leo. Ni vile ndugu zangu, aha, inawapa changamoto, ndio wanaita changamoto hii kabisa, ambayo ni changamoto kiasi kikubwa kabisa ambacho tumekuwa pamoja nawe kwa muda wote ambao tuko hapa kabisa mbele ya mikrofoni. Leo tunakwambia kama president wa Burundi, ba Burundi tunafanya hivi tunawapigia mikono kabisa. Baba yenu anamaliza huko siku mbili tangu jana na leo yupo hapa kabisa. Baba yenu amemaliza siku za kutosha hapa kwetu na mama yenu, yani tumemfurahika sana kabisa, na tunapatia President Ndayishimiye, tunampatia hongera kabisa na ujio tena ujio mara nyingine kwa wakati yoyote ile kabisa. Uendelee kuwa pamoja nasi kabisa, tunakufurahia sana baba. Huyu ni wanamuita Ndayishimiye kabisa. Huku ni president wa Burundi wanamwita Sebarundi. Antuka hii ni kitu ya maana sana. Huyu baba nampenda sana, napenda mlima, analima sana na ni kitu ya mzuri sana, na kwake chakula iko kabisa. Mahali ambapo nimeona kunakuwa viazi vizuri sana ni Burundi. Kunakuwa ile miogo ya kupiga roho kanyambi Burundi kabisa, ni nawapigia mikono watu wote wa Burundi. President Ndayishimiye amekuwa hapa Kongo akiwa Kinshasa katika mwendo wa siku mbili 48 heures, ambao kabisa ameongea pamoja na watu tofauti, lakini zaidi sana mwenzake President de la République Démocratique du Congo Fatshi Béton, le garant de la nation uni Tshilombo ambaye kabisa ameendelea kuongea naye kwa kutafuta, kwa kufanya échange mbalimbali kwa ajili ya sécurité ambayo imeendelea kuwa mdogo sana katika maeneo mbalimbali za nchi yetu, hasa Goma, Bukavu, Nord Kivu na Sud Kivu, yani na Ituri, ndio mahali ambapo kabisa inaonekana ya kwamba mambo imekuwa mabaya sana. Lakini kwenye uwanja wa mapambano katika siku tangu siku ya jana ilionekana mapambano makubwa sana Kasika kabisa, na ilikuwa ni mapambano makubwa, maana inabeba watu wengi sana ngambo yote mbili, yani watu wamefariki sana, na tumepewa mapicha ambao watu ambao wako pale, tumepewa mapicha, tumesikia roho kabisa zimelumia sana kabisa, sababu watoto wetu wengi wameacha maisha pale kabisa, na wauni nao wameacha maisha wengi, lakini mara nyingi wao wamekamata mizoga yao wamebeba Bukavu mara moya, ili kwamba isingelionekana. Lakini cha kunishangaza ni sababu mizoga ya watoto wetu imebaki pale na hasa inaanza kutoa hata na.